Leo nataka tuchukue nafasi ya kumwongelea Bwana Gwajima, mtu ambaye anatafutwa vikali, mtu ambaye anasumbua siasa ya Tanzania ama serikali ya Tanzania. Gwajima ni nani? Msikilizaji wetu wa SP0 TV, nataka nikuletee video yote nzima na mtangazaji wetu kutoka hapo nchini Tanzania, katika mji mkuu wa Dar es Salaam. Ataongea mengi kabisa, video hiyo utaipata sasa hivi na utamjua Bwana Gwajima ni nani, habari inayomuhusu moja kwa moja. Kikubwa ni wewe kusubscribe kwenye channel yetu. Nataka nikukumbushe tu ya kwamba usikosi kusubscribe kwenye channel yetu ya SP0 TV ili uwe unapata habari zote zinazoendelea kwa kila siku. Eba msikilizaji wetu, najua wengi wanajiuliza sana kwa huyu jamaa ama huyu mtu anaitwa Gwajima ni nani mpaka serikali inamsaka na kusumbua vichwa vya serikali ya Tanzania. Huyu jamaa ni vipi, nani, anatokea wapi na ikoaje? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi kabisa hawamfahamu na hawajui historia yake na ajulikani Bwana Gwajima ni nani. Kwa hivyo tungekuomba kwa muda wako utege sikio vizuri. Tunataka tumkabidhi mheshimiwa ama mkuu wetu ama mkurugenzi ambaye na mtangazaji wa SP0 TV ambaye anaishi hapo nchini Dar es Salaam. Kiongozi, tuko na wewe, muda ni wa kwako sasa.
Nileteeni Gwajima.
Ana historia ya matukio na kauli zenye utata, lakini mara hii Gwajima amejitokeza kama mkosoaji wa matukio ya utekaji na watu kupotea ambayo yamekuwepo Tanzania kwa kipindi cha muda sasa, hata baadhi ya watu waliotekwa kuuawa.
Sitaki utekaji na watu kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Ukosoaji huo sasa unaonekana kumuingiza kwenye patashika na viongozi wakuu wa chama chake tawala.
Tusigwajima na hizi chama chetu, magwajima tuyaache nje.
Lakini kwanza tuanze na safari yake ya kuingia CCM.
Mimi si mwanasiasa, mimi ni mtumishi wa Bwana.
Askofu Gwajima hakuwa mwanasiasa mwenye umaarufu katika siasa za chama hicho kabla ya mwaka 2020. Uchaguzi wa mwaka huo ndio ulimuingiza rasmi katika maisha ya kisiasa na kuwa mbunge hadi leo.
Tuwe tunafanya mabadilishano. Muulize mwenzako, hujafika Marekani hapo?
Wakati huo pia aliungwa mkono na kiongozi mkuu wa nchi hiyo, Rais John Magufuli, wakati wa mbio za kuwania ubunge.
Muniletee Gwajima pamoja na madiwani wake, muone kama sitafanya.
Kauli ya Gwajima kuhusu utekaji haikupokewa vyema na chama chake. Kuna wabunge wenzake walimkosoa.
Ameanza kutuchokonoa. Mimi nakiuliza chama changu, Chama cha Mapinduzi, huyu bwana ana kadi ya chama huyu. Hivi basi tukae tu na mtu kama huyu ambaye anatusumbua?
Haikuishia hapo, kwani pia mwenyekiti wa CCM ambaye pia ana kofia ya urais wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, wakati akifunga mkutano mkuu maalum wa CCM Dodoma, alisema
kuna mtu aliimba, mcheza ngoma si yake lazima ataharibu. Akasema hawi sawa na wenzake, yeye anakuwa majudhubu. Majudhubu ni mtu ambaye hazimo hazimo hivi.
Sasa mwanzoni mwa wiki vyombo vya habari nchini Tanzania hususan kupitia kurasa za mtandaoni viliripoti kuwa msajili wa jumuiya za kiraia Emmanuel RM Kihampa amefuta usajili wa Glory Christ Tanzania Church maarufu kama Kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Bwana Askofu Josephat Gwajima. Sasa katika barua yake kwa Askofu Gwajima, Bwana Kihampa alisema uamuzi huo umefikiwa baada ya Askofu Gwajima kuonekana akitoa mahubiri yenye mwelekeo wa kisiasa kupitia mimbari ya kanisa hilo, akieleza kuwa na nia ya kuichonganisha serikali na wananchi.
Hakuna Kufunga kanisa la Mungu duniani.
Sasa kabla ya kuingia kwenye shughuli za kisiasa, Gwajima hajaacha kuwa mtu mwenye utata kupitia kauli zake. Mwanaharakati maarufu nchini Tanzania, Fatma Karume, ameonya wiki hii kupitia X, zamani Twitter, ya kwamba Gwajima haaminiki katika kutetea haki, akikumbushia kauli ya askofu huyo ya kusaka kubadilisha misikiti kuwa Sunday schools. Huku uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025 ukikaribia, Gwajima ataamua ikiwa anataka kufumba mdomo kama mwenzake wa CCM ili pengine abaki kwenye siasa za chama hicho, au ataendelea kuzungumza na kukemea utekaji na watu kutoweka, huku akijua hilo linaweza kuyatamatisha maisha yake ya kisiasa ndani ya chama cha CCM.
Asante pia tunashukuru sana kwa muda huo msikaji wetu wa SP0 TV, na pia hivyo tunashukuru mtangazaji wetu mkurugenzi ambaye anaishi hapo nchini Dar es Salaam anaitwa Bwana Hussein kwa taarifa hiyo kamili ambayo tumeletewa siku ya leo. Kuna baadhi ya watu wengi kabisa walikuwa hawamfahamu Bwana Gwajima ni nani na kitu gani amefanya na nini kilichomtuma mpaka anatafutwa na serikali ya Tanzania. Msikilizaji wetu wa SP0 TV, kama nilivyokuambia kawaida, hii ni televisheni ambayo inakuletea habari za ukweli na za uhakika kabisa. Kwa hivyo kwa kutuma usikui na kosa habari yoyote, kikubwa na cha muhimu tu kama nilivyosema awali ya kwamba ni wewe kujiunga ama kusubscribe kwenye channel yetu. Chini ya hii video hapo chini unakuwa direct unapata video zetu ama habari zetu zinazoendelea kwa kila siku kabisa na kila muda. Habari yoyote ile utaipata hapa kwenye SP0 TV. Asante sana mkurugenzi wetu, tunashukuru sana baadhi ya maneno mawili matatu hayo ambayo umetuletea siku ya leo, kwa sababu kwa sasa nchi inaelekea katika uchaguzi. Sasa hivi nchi ya Tanzania inaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2025. Na asanteni kwa wote.